Jo mama Isa wameanza kutuongelesha hapa, wanatuambia vo kiini ya kutukamata ni hii ase depuis ile situation kule kukongo ya mavita, bakongole beshakuwa mingi huko kwabo, gisi ya kuisha wa kidogo kuko ase banakosa gisi ya kulipa nyumba, kulipa hoteli, chakula ionekane tena. Sasa njo bo banasema nani mbili, soit tujienregistre twende muka ka réfugié, na mwenye apende bamuvushe aende Kongo arudie kwabo. Maana soit uitiki uingie mukambi ya baréfugiés ubye kama upende urudie kwenu. Tukaposer question, tukasema she tuko baétudiants huko ba ba élèves na baétudiants baishanja kusoma déjà, kulipa mafrais académique kuko beshamaliza presque mwaka mzima na wengine shalipa kipande ya tranche. Tutafanya sasa eski tutafanya mesure ya kutokea kule kukaa kwa mtatubeba wala tutanani wala tutarudia nyo mtu ambaye tutafanya kitu kia pili kuko wamwe kushie mwa kwa besha avance hata miezi 3, 4, 5 mbele, njo vile njo wakasema se kama ase baétudiants kutakuwa bale banani ba réfugiés kama chérubin njo bika baita ba réfugiés urbain wanaweza kuwa viko ni réfugié, wanakuandika ku réfugié mais unaendelea kunani kusoma. Sasa ingine ulizo tunauliza hatupata jibu, ndio imeshaenda. Sasa réfugié yenyewe ni banaume tu, ndio bakwanta bamuke ni banaume tu. Sasa kai yenyewe itakuwa ni banaume kwa banaume tu. So ile mpaka hivi wanatupatia suite muzira bayatuacha mpaka hivi depuis asubuhi mpaka hivi, hata kukula mtu ayakula hata.
Yaani mnakamata wakongomani 500. Sasa wale wakongomani mliwakamata mquartier gani?
Huku hii yetu kutoka pale kufika pa kusenke njo quartier true tulikamata saa 64 na njo tuliguta, bengine washaenda ku masomo.
Sa 64 wakongomani. Lakini objectif haikuwa si kuwafunga au kuwapeleka fasi ingine. Objectif ni wao waende andikwa kutuku kitabu.
Ndio wanasema kuko Banyamulenge beko wanakimbilia humu.
Yaani wakongomani 500 ndio mlikamata. Wote wanafunza, kuna wanawake? Wote tu ni wanaume.
President. Lamba msaza. Tunashema.
Yaani tu wote ni wanafunzi. Hakuna wanawake.
Wengi ni kimo yako wewe. Inaonekana ni wanafunzi.
Ni wanafunzi. Kisha kesho mtaendelea na kukamata wengine au mnaishia kwanza pale?
Inaonekana maneno yenye itasemekana pale, mwenye akufika pale ataambia mwenzake.
Wale wataenda ambia wengine, Ataambia mwenzake. Sasa kama amuyanikamata saa hivi, mimi naweza fika pale tu wananiandika mwile kitabu.
Wewe unaishi wapi?
Mimi naishi tu hapa hapa tu Cibitoke.
Ngambo gani?
Hapa hapa kukata.
Kukati. Utamfuata nyumba kumi wako. Namba ngapi unaishi?
Hapa hapa kukate kama numero 15, kama 15 hapa.
Ni karibu na Mtakura.
Karibu Mtakura.
Pale nyumba kumi wa pale anaitwa nyumba kumi wa pale. Ni nani? Ni Desire Pascali.
Mimi si muyuyu namuonaka tu siyo tu jina yake.
Utamfuata ule atakusimulia.
Sawa.
Okay.